Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyoosheni mapito yake. Maana siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami naendelea kuhimiza kwamba dunia ikae katika hali ya kutubu na kuomba toba na msamaha, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia mpaka hivi sasa. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza, maandiko yanasema lia na anayelia naye, cheka na anayecheka naye. Lakini leo tunaona namna gani ambavyo tetemeko lililopita Urusi, tetemeko lililopita Uturuki, Syria, limeweza kutimiliza utimilifu wa ule muhuri wa sita aliyofungua mwanakondoo ili watu wajikute wanaomboleza. Na nilisema katika miezi zilizopita kwamba hata gunia nililovaa limebeba ujumbe wakati ambao dunia inapitia. Na nilipovaa vazi hili la gunia nilionyesha kwamba vazi hili limebeba ujumbe kwamba dunia inapitia wakati wa maombolezo na vilio, na ole kwa wale ambao wanaona wakati huu sio wakati wa mzaa na huku wakiendelea na mzaa. Hivyo leo pia nimefika mahali hapa sawasawa na ilivyo ada, kwa namna ambavyo Roho wa Mungu alivyoweza kunifunulia kipindi hichi kulingana na tetemeko ambalo limeitokea Uturuki, Syria na mataifa mengine hapo nyuma. Niliweza kuelezea kwamba tetemeko ni moja ya muhuri wa sita aliyofungua mwanakondoo na watu wakajikuta katika hali ya maombolezo. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hebu tuone uthibitisho huo katika maandiko yafuatayo katika hichi kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12, tukiona namna gani ya kwamba mwanakondoo ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, yeye pekee ndo aliyeweza kukifungua kile kitabu na kuvunja na kufungua mihuri yake saba. Hivyo moja kwa moja tunaona kwamba muhuri ni kitu ambacho kimeondolewa ili kutimiliza kile ambacho kimeandikwa na kipate kuthibitika katika nyuso ama kifunguliwe na watu wajue kwamba nini kilichokuwa kimeandikwa. Kabla sijaingia kwenye uthibitisho wa tetemeko lilotokea Uturuki na Syria na mataifa mengine ambayo yamekabiliana na matetemeko, kadhalika bado niendelee kujulisha dunia kwamba hiyo ni moja ya mwanzo wa utungu katika matetemeko haya. Bado kutakuwa na matetemeko mengine makubwa katika baadhi ya mataifa na mataifa duniani kote. Hivyo moja kwa moja tuone kwamba kumbe moja ya utimilifu wa matetemeko yanayoendelea kutokea duniani, kwa mfano wa Uturuki na Syria, ni kitu ambacho kilikuwa kimefungwa, na baada ya kufungwa na kutiwa muhuri, basi amepatikana wa kufungua muhuri. Na hapa tunaona katika hichi kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Hivyo katika sehemu ya mihuri saba, leo nitakusomea muhuri wa sita katika mihuri saba. Ya kwanza, muhuri wa kwanza katika vipindi vilivyopita kuna muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nitakwambia wote unakamilisha matukio gani kutokea duniani. Na katika baadhi ya vipindi vingine tayari nimeshaeleza mihuri ile inakamilisha nini katika matukio ya njaa, matetemeko, vita na matetesi ya vita ambayo yanaendelea duniani, volkeno, upepo ambao watu wanasema vimbunga. Hiyo ni moja ya uthibitisho wa mihuri ile saba, lakini kila muhuri una kazi yake. Sasa leo muhuri wa sita ndio unatimiliza katika kitabu hichi. Muhuri wa sita Ndio unatimiliza tetemeko lililoikumba Uturuki, Syria na mataifa mengine hapo nyuma. Hivyo tuone katika hichi kitabu cha Ufunuo 6 na ule mstari wa 12 inasemaje? Nami nikaona alipofungua. Hivyo hapa ni Yohana anasema naye akaona alipofungua muhuri wa sita. Kwa katika sehemu ya ule muhuri wa sita ambao ulikuwa umefungwa na maneno yalikuwa yamefungwa, moja kwa moja baada ya kufunguliwa kile kilichokuwa kimefungwa katika kitabu hichi kitakatifu cha Biblia, maana Biblia imefungwa sana. Hivyo hapana awezaye kufungua kitabu hichi cha Ufunuo kirahisi rahisi kupata kuelezea kile ambacho kilikuwa kimefungwa ndani yake. Hivyo tunaona anasema, nami nikaona alipofungua muhuri wa sita. Huyu ni mwanakondoo Bwana wetu Yesu Kristo. Alipofungua muhuri wa sita palikuwa na tetemeko la nchi. Hivyo tunaona muhuri wa sita umeleta tetemeko la nchi Uturuki, limeleta tetemeko la nchi Syria, Mexico, Indonesia na maeneo mengine yote duniani, na huku ikitimiliza hali mmojawapo ya maombolezo. Ndio maana ukiona pia hata vazi nilovaa lilibeba ujumbe kuwa dunia itapitia katika hali ya kuwako katika maombolezo, kulingana pia na matetemeko na adha kadha wa kadha ambazo zitazoikumba dunia. Tuone pia uthibitisho wa kitabu hichi cha Hezekia kwamba hata Israeli nako kutakumbana na tetemeko, lakini tunaona tetemeko hili halikumbi tu Uturuki, Syria pamoja pia na mataifa mengine duniani yatakabiliana nayo. Ezekieli 38:19 mpaka mstari wa 20 bila kukosea. Hapa inatujuza nini? Inasema, kwa maana katika wivu wangu, manake Mungu ana wivu kwa sababu ya wanadamu kuacha kumwabudu yeye, kuacha kumtafuta yeye, wanatafuta miungu, wanaenda kuabudu sanamu, wanaenda kuabudu vitu, wanamwacha Mungu. Kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena, hakika katika siku ile ambayo ndiyo siku hii kutakuwa na tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo tunaona kwamba hata katika siku hizo pia za siku za mbele tunazozitazamia wakati wa kuja kwake, itatokea pia tetemeko kubwa na maelfu ya wanadamu watakufa. Hapa anatuambiaje? Hata samaki wa bahari katika hili tetemeko pia iliyotokea Syria na Uturuki, hata samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka. Ukitaka kuwauliza watu wa Syria utaona watu wa Uturuki walivyokabiliana na tetemeko hili usiku wa kuamkia asubuhi. Tunaona namna gani walitetemeka mbele ya uso wangu. Kwa hiyo Mungu anathibitisha kwamba tetemeko hilo ni uso wa Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia ni nani atakayesimama mbele ya hasira, mbele ya hasira yake. Maana tazama, hasira ya mwanakondoo, hasira ya Bwana yetu Yesu Kristo imekuja, na ni nani awezaye kusimama? Ukisoma vizuri katika hichi kitabu kitakatifu cha Ufunuo, ukisoma Ufunuo vizuri, Ufunuo, utaona namna gani Biblia ikitujuza ni nani atakayeweza kusimama mbele ya hasira. Kwa hiyo unapoona hali yoyote ya matetemeko, ya vimbunga, upepo mkali, volkeno, dhoruba na adha za kila namna, tambueni ndio uso wake. Maana miezi iliyopita nimejaribu kueleza, au siku zilizopita nimejaribu kueleza, kila mtu anapokuwa amekasirishwa huwa sura inabadilika. Hivyo tetemeko linalotokea Syria, Uturuki na maeneo mengine yote, utakaposikia tetemeko, jua hiyo ni sura ya Mungu. Ni sura ya Mungu katika hali ya hasira yake. Ndio maana anasema watatetemeka mbele ya uso wangu, nao milima itatupwa chini. Tunaona nyumba, milima itatupwa na magenge yataanguka na kila ukuta utaanguka chini.
Hivyo huko ni moja ya kujifunua kwa uso wa Mungu. Hivyo Mungu anapokuwa anaamua kujifunua katika sura yake, anajifunua kwa kuonyesha kwamba ni namna gani sura yake anapokuwa anakasirishwa. Kwa hiyo tetemeko ndio sura yake. Unapoona volcano ndio sura yake. Huko ndo kujifunua kwake. Nitakuja kuelezea kiundani zaidi sura ya Mungu pale Mungu anapokasirishwa. Maanake ukisoma maandiko utaona anasema Bwana ni Bwana wa vita. Kwa kuna muda mwingine anakuja katika sura ya vita ambavyo vinaendelea. Lakini leo tunaona Syria, Uturuki amekuja kwa sura ya tetemeko. Na hapa ndio muhuri wa sita ambao ameufungua, ndiyo sura yake ambayo anaithibitisha katika dunia, kuthibitisha kwamba yeye yupo na hakuna awezaye kusimama mbele ya hasira yake. Hiyo ndio sura yake, kwamba ni mkali, kwamba hawezi kuchukuliana na waovu tena duniani. Hapa tukiwa tunaendelea kuona uthibitisho kwamba uthibitisho mwingine juu ya muhuri wa saba, na ni utimilifu wa kile kitabu kitakatifu cha Ufunuo ambacho nimesoma Ufunuo 5 mstari wa kwanza. Na hapa tunaona imeleta utimilifu huu mstari wa 5 ambao unasema kitabu hichi kilikuwa kimefungwa ndani na nyuma na nje. Ukiona kitabu hichi ndani na nyuma na nje kimefungwa, moja kwa moja tuone ndani na nje kilikuwa kimeandikwa nini na ambacho leo Syria na Uturuki wanapitia, na Uturuki na Syria wanakipitia, na mataifa yaliyokabiliana na matetemeko hivi karibuni. Utaona pia katika hichi kitabu cha Ezekieli 2 kile kilichokuwa kimeandikwa nyuma, kile kilichokuwa kimetiwa muhuri yake saba. Hebu tuone katika hicho kilichokuwa kimetiwa muhuri yake saba ni nini katika Ezekieli 2:9-10 inasemaje? Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea. Manake mkono wa Mungu ulinyooshwa kunielekea. Na tazama gombo. Gombo ndio hili neno ninalolisoma hapa. Gombo la chuo lilikuwa ndani yake, manake gombo, neno la Mungu lilikuwa ndani ya hii Biblia. Akalikunjua, manake akaamua kunifunulia mbele yangu. Nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje, manake hapa anasema ndio ule muhuri uliokuwa umefungwa ndani na nje, yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Kwa tunaona namna gani wanajikuta wanapitia katika hali ya maombolezo kwa ajili ya kupoteza maelfu ya watu, kupoteza mamia ya watu waliopotea kulingana na matetemeko yanayoendelea. Hii ni utimilifu wa kitabu cha muhuri, ni utimilifu wa kitabu cha muhuri wa sita, na ni utimilifu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 kilichokuwa kimefungwa ndani na nje, kinatimilizwa pia katika Ezekieli 2:9-10 kwamba wako katika hali ya maombolezo. Na ninahitimisha kwa kusema haya yanayotokea ni moja ya dalili ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na mwisho wa dunia. Katika hichi kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 7 inasemaje? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hivi miezi iliyopita na mwaka uliopita yametokea maeneo mengine, Mexico, Indonesia. Leo tunaona mwaka huu 2023 Uturuki, Syria. Na bado ninaendelea kukuambia bado kuna adha, maana hayo yote ni mwanzo wa utungu. Wakati wa kuja kwake litatokea tena tetemeko kubwa, wanadamu 7,000 wataanguka juu ya tetemeko hilo, katika uthibitisho wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 13 inasema, na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Hivyo wakati wako ambao wachache pia wamesalia Uturuki na Syria, wana sababu ya kuingiwa na hofu, wamtukuze Mungu, watubu, wageuke. Kwa maana hata kitabu cha Isaya, maana hata kitabu cha Isaya 24 ukisoma, nikiwa nahitimisha kipindi hichi ama ujumbe huu niliopewa na Roho wa Mungu, Ili kuongea na mataifa, maana nimepewa kutoa nabii juu ya mataifa na kabila na lugha. Hivyo nahitimisha kwa hichi kitabu cha Isaya. Ukiangalia Isaya 24 mstari wa 3, Isaya 24 mstari wa 3, utaona namna gani pia watu wa Uturuki na Syria walivyojikuta wanaelekea kwa kutimiliza andiko hili pia la Isaya 24 mstari wa 3. Inasemaje? Dunia hii itafanywa tupu kabisa. Tunavyoona hali ya uangalio tunaouona sisi wanadamu, ama mimi unayeniona hapa, ni kwa namna ninaoona inaleta uthibitisho wa kitabu hichi cha Isaya 24 mstari wa 3. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa, maana Bwana amenena neno hili. Angalia Uturuki, Syria ilivyoharibiwa. Angalia namna ambavyo nyumba nyingine zimebaki utupu, nyingine zimedondoshwa, nyingine zimebaki utupu, ndugu wamepotea wote katika hizo familia. Nikiingia mpaka mstari huu wa 5 inasemaje? Tena anasema mstari wa 4, dunia inaomboleza. Angalia Syria, Uturuki na dunia inaomboleza. Na mimi nimevalia vazi la magunia, ninathibitisha kwamba Biblia inasema lia na wanaolia nao. Dunia inaomboleza, inazimia. Uturuki na Syria inalia na kuomboleza na kuzimia. Ulimwengu umedhoofika, unazimia, na wakuu wa dunia pia nao wamedhoofika. Mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameasi sheria ya Mungu, wameasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele, makubaliano na mapatano. Tunaona namna gani yanavunjwa. Ndio sababu laana, mstari wa 6, ndio sababu laana imeila dunia. Syria tunaona imeila Uturuki na maeneo mengine duniani. Nao wanaoikaa dunia, wanaokaa dunia wakaonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaokaa dunia wameteketea na waliosalia wakawa wachache tu. Angalia nayo Syria na Uturuki ambayo imekabiliana na mafuriko, nao wamebaki wachache. Huku nikiwa naenda kuhitimisha mstari wa 8, hata sauti ya furaha na matoazi imekoma Syria, Uturuki duniani. Kelele ya wafurahio imekwisha, furaha na kinubi vimekoma. Ndio maana nikasema hata vazi nilovaa, nina sababu gani nikavaa vazi la mapambo, nikapaka na rangi za mdomo na wanja, nikasuka na nywele? Angalia taifa, angalia dunia, wakati gani napitia. Na huku ninahitimisha kwa kusema, ukiona Isaya 24 mstari wa 12 inasemaje? 12, ndani ya mji umebaki ukiwa, ndani ya Syria Turuki kuna ukiwa, na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Hivyo wakati Syria imepigwa, lango la Uturuki, lango la Syria limepigwa kwa Uturuki. Ole wako wewe ambaye bado unaendelea na mambo machafu, dhambi, uzinzi, uasherati, ulevi, pombe, sigara, ulawiti, ndoa za jinsia moja. Na wakati tunaona namna gani Uturuki na Syria, lango lao la Uturuki na Syria lilivyopigwa kwa uharibifu wa tetemeko, kutimiliza hasira kali ya Mungu kwa ule muhuri wa 6 aliyoufungua na maombolezo ndani yake. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kila kitakachotukia duniani, sawasawa na Roho wa Mungu atakavyoniongoza, nitakuletea, ili kila mmoja ajiandae kwa toba na rehema kwa ajili ya unyakuo wa siku za mwisho. Amen.